Kupitia mambo hayo, alhamdulillah, hadhirina wote karibuni, lakini tunaye shekhe letu Sheikh Shafii, na leo tutapata baraka yake. Lakini tulitoka Ijumaa, lakini kwenye Ijumaa tulizungumzia malezi. Tagusa kidogo tu, na leo sina maneno mengi. Kwa kweli malezi ni sehemu kubwa sana katika jamii, na ulezi ni mapenzi, hamna njia nyingine. Ulezi ni mapenzi, kwamba yule unayemlea unataka awe kama wewe. Na umri wa kuanza kumlea mtoto ni kuanzia miaka 4, ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4, ambao miaka 0 ni wakati wa utambulisho kwa mtoto, kwani kwa umri ule mtoto, Sheikh Shafii karibu huku bwana, ni utambulisho kwa mtoto kiasi ambacho kwa umri kama ule mtoto hajui kwamba hili ni sahihi, ili ghairi sahihi. Chochote atakachokiona, atakachokisikia, atakiishi. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, ni umri ambao mzazi atakiwa awe na awareness, awe na yaqadha kubwa juu ya mtoto wake kama huyo. Sio kipindi cha kuanza kufanya tendo la ndoa mbele yake. Kwanza kuna athari. Mtoto mdogo akiwaona wazazi wake wanafanya tendo la ndoa mbele yake. Subconscious mind ni kifaa kilichokuwepo katika kichwa ambacho kinashikisha kumbukumbu ya muda mrefu. Kuna baadhi ya watoto, kuna vitu waliviona walipokuwa wadogo. Karibuni kwenye mswala mjomba. Kuna vitu waliviona walipokuwa wadogo, basi hata mtoto akiwa mtu mzima anakuwa kama alopigwa bumbuazi, wanazubaa. Wanazubaa mpaka mwe vipi? Anashtuka na husema mi naona nimezaliwa hivi. Hakuna mtu alozaliwa hivyo. Ni taathira za uchangani ule. Kuna mambo aliona ikawa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi ambacho watoto walelewe katika malezi yaliokuwa ya sawa. Lakini pia ili umlee katika hali ya furaha, kuna mambo kadhaa ya kuorodheshwa. Itakiwa kwanza umbebe kutwa mara mbili, umkumbatie, kwa sababu kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kwa mtoto, na mwisho miaka 12. Lakini pia la pili, umpe uhuru wa kucheza na umwezeshe kumnunulia michezo. Lakini jambo la tatu, usimpe sheria nyingi kutokana na umri wake. Jambo la nne, usimsaidie kila kitu, mambo mengine mwache ajisaidie mwenyewe kama kumkomaza. Lakini pia jambo la tano, mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake ni nini, aoneshe kipaji chake. Lakini jambo la sita, jali chakula chake, jali na usingizi wake. Jali chakula chake, jali usingizi wake. Jambo la saba, ingia ndani undani wake, wanaita checking in. Yani ingia undani wa maisha yake. Kimfuata kule shule, ujue anaowacheza nao ni kina nani na majina yao na marafiki zake ni wakina nani. Sababu watoto wadogo saa nyingine wanaumizwa na hawawezi kujielezea. Watoto wadogo wanabakwa na hawasemi. Lakini ukiwa una ile kumfuatilia undani, ukimtizama tu katika sura unaweza kusema huyu mwanangu hayuko sawa. Lakini kama huna time naye basi. Kwa hiyo watoto wanamtaka baba rafiki, na haya yote haya itakiwa sana sana asimame baba. Baba ndo akusimama na mtoto, kwa sababu ana asilimia hizo nyingi kwa ajili ya malezi yaliyokuwepo ya sawa sawa. Itosheleze tu kwamba mambo manne Mambo manne yaweke mbele kuliko lolote, na haya mambo yanaanza A, B, C, D na E. Usianze E kuja hivi. La kwanza kabisa, wanasema jambo la kwanza la kuliweka mbele ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili liweke mbele kuliko chochote kile. Naam, karibu Sheikh Yusuf. Karibuni. Hebu Sheikh waite hao vijana haraka haraka. Karibuni kwa Ibusatu. Karibuni. Jambo la kwanza la kuwekwa mbele kuliko lolote lile ni Allah na Mtume Muhammad. Ili lifanye ni festi kuliko yote. Jambo la pili, wazazi. Lakini jambo la tatu, kabla ya marafiki na kabla ya biashara, ni mke wako, au mke yeye ni mume wake. Hawa, huyu anachukua namba tatu kabla ya marafiki. Na usikubali rafiki yako akachukua mpaka muda wa mkeo. Mkija nyumbani kwa shekhe mwenzio, muwe na limit ya maongezi, sio mnaongea tu mpaka kumekuwa usiku, mke anasubiri ndani. Wajua mke alikuwepo kabla ya misikiti kujengwa hii, kabla ya marafiki, kwa sababu ndoa ilianzia mbinguni. Ndoa ni jambo kubwa sana na wala si jambo dogo. Na wewe mgeni pia unajiongeza, bwana, naona nawakilisha wengine, inshallah tutaonana. Sio shehe, kufungua ile matru Jurumi kwa lete na hii mpaka saa 6 za usiku, mpaka mke ananong'ona, yani nyie mkishakutana Sheikh Shafi basi masaa 10 10. Isiwe hivyo. Huyu mke ni namba 3. Watu wa kidunia wasema ni namba 2, wanatoa wao wazazi. Sawa eh? Huyu mke ni namba 3 kabla ya marafiki wote. Na huyu mke ni namba 3 kabla hata ya watoto. Kwa sababu mke au mume ni abiria asiyoshuka njiani. Ukiingia ndani ya daladala, kila mtu ana kituo chake. Ukashukia Vingunguti, huyu kashukia pale, huyu kashukia relini, yo niache hapo mbele, anasema kabisa. Lakini dereva na konda hawashuki mpaka mwisho wa mchezo. Basi we ni dereva, konda wako ni mkeo. Walotangamana wote na maisha yako, hawa ni abiria wanashuka njiani. Mtoto atakuwa, lakini itafikia muda, waite wote wale waje huku. Itafikia muda atakwambia, baba, nimepata mchumba, naolewa, akaachana na wewe. Mtoto wa kiume atakuwa mpaka saa nyingine unamfukuza nyumbani mwenyewe, bwana, toka hapa ukajitegemee. Lakini mke, insha Allah, kama Allah akijalia, umzike yeye au yeye akuzike wewe. Na mara nyingi wao ndo wanatuzika sisi, au mnasemaje? Msisikitike sana, lakini uhalisia si tutakufa mapema kabla ya wake zetu. Labda mimi, labda niliombaga dua zamani nawapenda niwazike kwanza, lakini uhalisia ulivyo, wanaume hufa mapema kabla wake zao. Hata marais wote wa Tanzania na wa Uganda na wa Kenya wote wameacha wake zao, mpaka mashehe bwana mpaka mtume, kumbe mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko sababu. Ziko sababu. Sababu ya kwanza, mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Hata maradhi Yakikupata ya kisasa, mwanamke anaweza kuishi na wanaume watatu wote wakafa mmoja baada ya mwingine, afu yeye bado anadunda. Sababu ya pili, stresi. Mwanaume anahangaika sana na maisha. Unalala kazini, siku shifti ya mchana, shifti ya usiku, huna relax. Lakini mwanamke alivyotoka kwao ilikuwa kazi yake kulishwa tu, na alivyoenda kwa mumewe kulishwa tu, hana deni hana nini. Labda hao wazama hizi watakufa mapema kwa ajili ya vikoba, kausha damu ishashavia na vita, hao watakufa mapema. Lakini jengine tujipe moyo, kwa sababu pia tunawaoa wanawake sisi tukiwa na umri mkubwa kuliko wao. Mimi nimeoa mke mmoja, ningekuwa na jazba pengine ningemzaa. Swallu ala nabii. Sasa unategemea yeye afe mwanzo kweli? Una hata haya, utaondoka utatuachia tu. Kwa hiyo sasa mke bwana ni abiria, ni abiria asoshuka. Kwa hiyo huyu ima akuzike au yeye umzike, lakini hao wengine watakuacha tu, hao wengine watakuacha. Jambo la nne, kabla ya kazi na marafiki, wanasema ni watoto wako. Hata mke aambiwe kabla ya watoto kwanza mume. Make mwingine anapenda watoto kuliko baba, mpaka anasahau kwamba hata hao watoto wenyewe wametoka hapo. Baba ndo first, watoto baadaye. Jambo la nne la kuzingatiwa, wanasema ni watoto wako. Watoto hawa ni maua yetu. Watoto wape muda. Watoto jitahidi ulete watoto wazuri katika society, katika mujtama, katika jamii. So mtoto si wako peke yako. Kwa hiyo ukituletea mtoto mzuri utahimidiwa. Usituletee teja, na miongozo yote ya kidini imejaa tele. Miongozo yote ya kidini ya kimaadili ya watoto wema imejaa tele. Kwa hiyo baba, usiwe na malezi ya kimabavu. Manake ukali uliopitiliza sana ukajua ndio kulea. Kuna ukali ukizidi unamharibu huyo mtoto, wala haingizi kitu. Mpaka unashauriwa kuna age ya baleghe ikishakuja watoto wanakuwa na ahwali na matatizo. Usipambane naye kipindi kama kile, ndo utampoteza kabisa, utampoteza kabisa. Pamoja na kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo hayo mambo 10 hayo tuliyoyataja yazingatiwe sana katika masala ya malezi. Baada ya kuyasema hayo, tutaje jambo moja, alafu leo tutakuwa na Sheikh Huraira, lakini pamoja na Sheikh Shafii pamoja na JK, tutakuwa nao wote. Sasa tutaje jambo moja kidogo la siha njema, la afya. Jambo la siha njema nitaizungumzia cupping sunna tu. Cupping sunna kwa lugha nyingine inaitwa hijama, au inaitwa kuumika, au inaitwa chuku, au inaitwa masaji, na majina mengi sana. Hii ni tiba ya Kiarabu, lakini ni tiba ya Kiislamu, lakini ni tiba pia ya Kichina. Kuna baadhi ya miezi, kila mwezi tarehe 27, tarehe 17 au mwezi 17, mwezi 19 na mwezi 21, damu katika mwili inatembea kwa kasi sana. Na ile mishipa, binadamu ana mishipa 180 karibia ya hisia. Ile mishipa itakiwa iwe clean, imeclear, iko safi. Ikiwa ile mishipa imeziba, ile damu ile kasi yake hupasua ile mishipa, na mtu hupata maradhi ya kupooza, maradhi baridi, maradhi maarufu tunaita kiharusi. Sasa kuzuia kiharusi, yatakikana mtu afanye cupping ile, chuku ile, na ile itakiwa kila mwezi afanye mara tatu. Chuku Ni kuumika, ni kitendo cha kutoa damu chafu mwilini. Mtu akifanya mara tatu tiba ya chuku anazuia maradhi ya kupooza na mlimbikizo wa maradhi mengi. Ndio hiyo hijama shaharia, hijama ya kila mwezi afanye mara tatu kujizuia na maradhi hayo. Na inapigwa huku kwenye miguu kwa juu hivi pamoja na sehemu hizi hapa. Lakini pia kwa maradhi mengine anaweza akapiga wakati wowote. Ikiwa sio ile hijama ya kila mwezi, inatakiwa mtu akitaka kupiga kwa ajili ya maradhi, manake hijama ni tiba inayotibu maradhi 38 na nitataja machache tu. Inatakiwa mtu tiba hii ya hijama, kama ana ugonjwa basi ajitibu muda wowote, lakini kabla ya kujifanyia hijama itakiwa awe hajala chochote. Kabla ya kujifanyia hijama itakiwa awe hajakula chochote. Na itakapopigwa hijama, basi ile damu ni inawakilishwa mwili mzima wote, yani mwili mzima wote kwa pamoja. Tunaombeni spiriti au karatasi. Hijama inafanywa mfano wa glasi kama hii. Hii glasi hii kuna zile mahjama, kuna zile vifaa vya hijama vile vya kisasa. Yani hijama inafanywa kwa njia nyingi. Unaweza ukafanya kwa pembe, ile pembe ya ng'ombe ile. Kule kwetu Sambani wanaita ndumiko. Lakini pia unaweza ukafanya kwa vile vifaa vya Kichina. Ukifanya vile vifaa vya Kichina itakiwa una pampu mara tano. Una pampu mara tano. Lakini pia unaweza ukafanya hijama kwa vifaa kama glasi kama hii. Vifaa vya glasi kama hii. Humu itakiwa uwake moto, alafu uwekwe mwilini uvute ile damu. Tutaonesha inshallah, tutaonesha. Uwake moto alafu ivutwe damu. Sasa miongoni mwa maradhi yanayotibiwa na hijama, qalbun maridh, moyo wenye tundu, moyo uliovimba. Na moyo unavimba kwa sababu ukisukuma damu moyo, kama mishipa ni mibovu, ukitumia pawa kusukuma aurudi pale pale unavimba. Na ili ujue una tatizo la moyo la kutanuka moyo, unakohoa kikohozi kikavu kisichosikia dawa. Sasa wewe unakunywa dawa za kutuliza kifua, lakini tatizo lako wewe ni moyo. Mtu anaweza akaumwa na kifua bila kukohoa. Akiwa anaumwa na kifua bila kukohoa, kama kuna madonda, hii ni ishu ya ulcers. Hata akinywa dawa za kifua hazimsaidii. Unakuta kifua kinaniuma, madonda, hivyo vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaanzia kwenye ulimi yake. Hii yote ni sehemu ya vidonda ya tumbo yote hii. Vinaweza vikaa kwenye koo, saa nyingine unasikia harufu ya damu kabisa, hasa ukiwa hujala kwa muda mrefu. Kwa hiyo pia moyo ukitanuka, mtu anakohoa, na akipanda ngazi huhema sana, na unaenda mbio ule moyo. Sasa mtu akiwa na tatizo la moyo, wataalamu wa hijama wanasema, leo sikuchukua tu vile vitabu vyenye picha, glasi zake ni hizi, ni tatu. Glasi zake ni tatu. Sheikh Yusuf kama yupo aje bwana tufanye hijama. Kama Yusuf yupo aje tumfanyie mfano wa hijama. Mtafuteni Yusuf. Mtafuteni Yusuf. Angalia sasa. Umeona? Ili kwa usawa mtu awe amefungua shati. Moyo wowote wenye tatizo lolote, hata iwe ni pressure, glasi zake ni tatu. Ya kwanza inakuwa hapa kwenye chembe kabisa. Glasi ya pili inakuwa juu ya ziwa hili.
Glasi ya tatu inakuwa chini ya chembe hapa. Yaani ukipiga hizi umetibu moyo, maradhi yake yote, hata kama umezungukwa na mafuta mengi sana. Tatizo la moyo Wahindi wanasema kwishnei, shakwisha hiyo habari yake. Tatizo la pili linalotibiwa na hijama, asadiria, magonjwa ya kifua kama cha mshipa. Unakohoa sana na kikohozi akisikii dawa, kifaduro. Asikufiche mtu bana, kikohozi kwa mtu mzima ni hatari kama unavyoona kwikwi anachungulia kaburi kama hujui. Yaani ukiwa mtu mzima unakohoa, si mnaona watu wakubwa wakohoi sana, watoto ndo wanakohoa. Mtu mzima ingoma ikishaoza ni hatari sana, anaondoka. Kwa ukiwa mtu mzima ko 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 ima umeshakula masigara matumbaku, shakwisha wewe, ushaozesha hapa, ni hatari sana. Kwa hiyo wewe glasi zake zinakuwa sita. Glasi tatu zinakuwa chini ya ziwa hapa, sawa eh? Glasi tatu zinakuwa juu ya chesti hapa. Hii sehemu yote hii ikipiga ile glasi na damu ile inatoka imeganda kabisa, imenasa nyeusi, tayari ushatibu kifua cha mshipa. Mimi nishai kujitibia hicho kwa sababu ya kusomea sana ruqya. Najua mtu akipandisha na wewe unapanda, basi baadaye kifua kikawa kina tatizo. Lakini pia alamul haidh, kina mama wale mabinti ambao hawajaolewa wana tumbo la chango hatari. Yaani wakiingia kwenye periodi, wallahi mnasema anakufa sasa hivi, wanateseka hatari, wanateseka sana sana, fauka alqiyas. Sasa dawa yake huyu aolewe azae. Sasa muda wa kuolewa bado, unakuta anatumia dawa na hazimsaidii. Huyu anapigwa glasi moja tu kama hii ambayo inakuwa nyuma ya shingo hapa, glasi moja tu, hiyo habari ishakwisha. Hautosikia tena tumbo la chango. Atibiwe na hijama, ujue tu zile chale kama zina witiri ni ngapi, alafu awe hajala kitu, yani akipiga ushamuokoa mzima. Lakini pia matatizo ya macho, glasi zake zinakuwa nne, ambazo mbili zinakuwa humu, alafu mbili zinakuwa kwa hapa juu. Yale macho kama yamewahiwa hayajakufa, mtu anapata nafuu kubwa. Kichwa hakisikii dawa na wendawazimu ambao haujakomaa, inakuwa glasi zake ni mbili, moja hapa kwenye kichogo kabisa, kwenye kifafu hapa, pigwa pale, afu kichwa kinafanyiwa masaji sana mpaka damu inapanda juu, chengine kinapigwa hapa kwenye utosi. Kipanda uso ukisikii maisha, ukisikii, yani ni tiba ina muujiza sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusiwa kila mbingu tufanye sisi hijama. Kuna maradhi wanaita dhufu ljinsia lirijal, udhaifu wa tendo la ndoa kwa baba, iwe ulegevu, iwe hamu hakuna, iwe spam za akaunti hakuna kitu. Kina baba glasi zao ni 5, kina mama nao hukosa hamu, glasi zao ni 3. Hizi glasi hizi zinaandamana na baadhi ya maeneo nyeti fulani fulani karibu na huko, sawa eh? Ndio maana ukaambiwa hijama ni tiba ya kumvua mtu nguo, lakini watu wanapona kwa sababu saa nyingine ule uti wa mgongo umefunikwa sasa na mafuta na manini, kwa hiyo umekunywa dawa sasa ushakuwa chronic. Sasa jisafishe kupitia tiba hii ya Kiislamu.
Lakini amradhul aqima, maradhi ya ugumba na utasa. Baba glasi zake ni 7, mama glasi zake ni 5, nazo zinaandamana pia na maeneo nyeti. Lakini pia mashakir bawasir, maradhi ya mgoro hemoroidi. Kwa sababu haya maradhi kabambe, maradhi haya bwana, maradhi haya glasi zake zinakuwa 12 na zote ziko mgongoni. Lakini pia hijama inasaidia pale unapoumwa, goti linauma likunji, unafanya kwa mfano goti linauma, unapiga huku na huku tu, basi umemaliza. Kiuno kinauma sana, unapiga pale kwenye kiuno. Sasa watu wengi wanachanja kiuno afu anapaka dawa. Ile dawa inatia tu ganzi, lakini kuna tope la uchafu na maradhi. Itakiwa unachanja afu unaweka glasi inavuta pale. Sawa eh? Sasa hijama utafanyaje? Tutaoneshana muda mchache kidogo tu tutaonyeshana. Lakini pia ukiwa hupendelei kufanya hijama, hasa ukiwa na uzito mkubwa, na natija yake unapata maradhi ya stroke. Unamkuta mtu mdomo unaanza kwenda upande, lakini pia unamkuta mtu vivyo hivyo huku kushaanza kuwa kwekundu fulani hivi, umeona ganzi. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Sasa kwa sababu nataka kutoa dawa tatu tu mbele yenu za kuepukana na maradhi ya kupooza, kwa sababu alwikayatu khairun min alilaji, nafikiri kinga ni bora kuliko tiba, sawa? Sasa nielekeze mambo matatu yanayosababisha kupooza tuyaepuke, au mambo manne. Jambo la kwanza, mashaitani khubuth wal khabaith, ile mishetani kipofu iliyokuwa chooni kule inasababisha sana watu kupooza, na stroko nyingi ziko chooni. Ile inapapasa tu, ikikushika kichwa umepona, ni kupooza, lakini sana sana kuondokea mbali. Ukiingia chooni hasa usiku, jistiri kichwa, usiende kichwa wazi, lakini kubwa zaidi omba sana dua. Alafu mtu yoyote alodondoka chooni, nendeni mkachukue taarifa yake. Wakati anaenda kule anaumwa mzima, na alipodondoka ulikuwa mzinga mkubwa chini? Hapana. Yaani nikuambie, unadondoka ukiwa na akili zako, ni kiini macho tu. Yaani ukienda pale toilet, shekhe, umekanyaga sabuni, yani unaona kabisa sabuni ndio sababu ya kuteleza. Yani ukiteleza chooni hakikisha usifike chini, ukikaa chini ndio ushapooza. Muulize mtu yoyote alopooza chooni. Kwani ulipo shekhe, nimekanyaga sabuni ilifika na shangaa siongei, mkono mzito. Yani ndio ilivyo. Sio sabuni, mtama huo. Mtama huo. Mimi nilikuwa markazi pale. Sasa naona sijui mmoja alimwaga sabuni, naona kateleza, wewe unipeleki chini. Nilifanya makeke hayo, ta, nikajizuia. Nikajizuia. Na ni aghlabu mtu akakwambia kadondoka chini katoka mzima. Ni mara chache kumpata mtu huyo. Ila kila anaenda chooni chini mazima kabisa. Kwa hiyo ukiingia chooni kuwa na balance, na ndio maana pale chooni tukitoka tunasema ghufranaka, tunaomba msamaha, kwa sababu sisi inatakiwa tumtaje Allah saa zote. Kwa uchafu na mazingira yake, tukifika pale hatumtaji Mungu. Kwa hiyo angalau tukitoka na kamsamaha. Sasa ile sehemu kwa sababu hakuna dhikri kule, balaa zake ni nyingi. Ndio maana peponi hakuna kwenda toilet. Ile sehemu ya chooni sio sehemu ya maliwazo. Mtu huenda na simu, akifika pale hufungua nyimbo zake. Unamsikia mtu yuko chooni, hata kuimba juu, oh. We vipi? Hiyo ni sehemu ya dharura, ingia toka zako, nenda zako. Kwa sababu masahaba walikuwa wao tabia yao ni kumtaja Mungu muda wote. Si unajua mbuzi, wale waliochunga mbuzi, mnajua adhabu ya mbuzi ya kila mahindi ya watu.
Unachukua kijiti unamfunga hivi mdomoni na kamba hivi. Kwa hiyo anakuwa hawezi kula, adhabu. Kesho ukimpitisha kwenye maharage ya watu hali. Kama hujachunga shauri yako. Sasa masahaba walikuwa wanajipa adhabu kama zile, wakiingia chooni anaweka jiswaki ili asije akamtaja Allah kule. Maana akitoa tu anajikuta subhanallah, alhamdulillah. Mtu mmoja tu tulienda naye sabilillah Singida siku 40. Alimtaja Mungu chooni, alisoma Yasini. Unajua sababu ilikuwa nini? Unajua sisi tukienda fi sabilillah tunakuta viroja huko. Misikiti haiswaliwi kabisa. Tulienda tukakuta msikiti mbwa kadhaa ndani. Tulienda msikiti mmoja, baada ya kuswali mama mmoja akaja kuomba awekee nini, asema naomba mashehe wakiondoka niweke nini zile mitungi yake ya pombe ahifadhie msikitini. Maki watu hawaswali. Sasa ile misikiti tukienda mara nyingi unakuta manyoka nyoka manini na hivyo vyo ndo kabisa vimeota majani. Sasa tulikuwa tunaongelea dhikri sana, tunaongelea sana dhikri za mambo ya nyoka nyoka. Basi mmoja miongoni mwasi akaenda zake toilet saa 2 usiku. Alipofika kule toilet ile akiwa amejisaidia, unajua mtu anayejisaidia hana balance make, kama ni msuli kama ni suruali ashavua mpaka kwa magoti. Sasa akiwa anaendelea na dhikri yake, kumbe kuna mzee kobra anakaa pale na unajua wanyama hawa, kama anaingia ndani saa 2 basi kila siku saa 2 ile ile ndo anakuja. Akiwa pale kobra akaanza kuingia, afu bonge la kitu, afu kila mtu hajamuona mwenzie, wameshtukiana saa tusufuru, dakika ya mwisho. Yule bwana anafika kashtuka, hey! Na yule nyoka naye kashtuka, hey! Bwana kumbe upo, bwana na mimi nipo. Sasa yule nyoka akasimama hivi na yule bwana yuko hivi. Asema shekhe, tulikuwa distance kama hivi. Alisema alipunguza mpaka balance ya kupumua, maana akipumua anaona kama anamfuata yule naye namna kama hivi. Umeshafahamu vizuri? Unajua watu wa dawa nao wana maneno yao. Ambia sasa tukawa tumeganda, lakini pale nyoyo zetu zikaungana. Nikamwambia ka wewe moyo wako umeungana na nyoka. Nikamwambia haya umeungana vipi? Ambia pale ilikuwa fikra yetu moja, umeona mawazo yetu mamoja, jazba yetu ilikuwa moja. Nikamwambia ehe. Akasema hivi, fikra yetu, huyu ananijua kwamba mimi nishaogopa, nitaka niondoke, nimwache niondoke zangu, lakini naogopa nikimpa mgongo atanigonga. Ashajua hiyo chungu yangu katika moyo, na mimi pia nishamjua, naye anataka aondoke zake, lakini anaona ataondokaje akinipa mgongo. Kwa hiyo pale tumeogopana. Sasa tunasubiri nani atakayetuamua, lakini fikra yetu moja. Nikamwambia safi sana. Unafanya maskhara na hofu. Basi yule bwana kwa ajili ya wasiwasi ule alijikuta kawa kama kitenesi. Anasema alijikuta kwanza dua zote alimaliza pale, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, dua chooni. Basi tahamaka, alijampu vo, aling'oka na kile kipaa cha choo, sijui atakarukaje, hofu hatari sana. Yule nyoka mwenyewe asema hapa mi lazima nisepe. Kaingia msikitini uchi, anasema niwekeni vitu vyangu, begi langu ni Dar es Salaam, huku majoka yamejaa tu huku. Basi tena, basi tena. Sasa chooni hatumtaji Mungu, na pale usiende chini, kwa sababu ukienda chini ndio ushapata maradhi baridi. Hilo la kwanza. La pili, kila mwezi fanya hijama mara tatu, na nitakuonesha utafanyaje hijama na utafanya sehemu gani. Ukiwa una tabia hizo na hali za sasa za kiafya, mimoshi ya viwanda, utakuwa vizuri, hautopooza. Jambo la tatu linalosababisha pia kupata stroke, uzito ukiwa mwingi. Usikubali ukawa na weight kubwa. Kilo zikisoma utakuja kukaa chini siku moja. Lakini jambo la nne linalosababisha maradhi ya stroke kwa chooni, unapofanya tendo la ndoa Umemaliza lile tendo, ukienda kuoga janaba, anza na sunna, anza kutawadha. Sawa, ukishatawadha anza kumwagia maji upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto mara tatu, kisha kichwani, kwa sababu umefanya kazi kubwa ambayo huioni. Sasa hivi hapo nikikwambia she tupigie push up 10, ukipiga 5 tu ulimi nje, she basi siwezi. Lakini ukiwa kule kule push up 50 zinaenda, swali wala nabii. Pale unakuwa roboti kasoro, sawa eh? Sasa zile push up ndo unajikuta mijasho kama ile imekutoka. Sasa hapo moyo umefanya kazi kwa spidi kubwa sana. Sasa wewe ukienda chooni kule, unachukua maji baridi unajimwagia kichwani pa! Unakuta moyo unafanya kwa spidi, unashtuka, unatupa damu vikali ili kutoa ripoti, mwisho inapasua mishipa, unaenda dauni. Ndio unakuta alikuwa akijiandaa kwa ajili ya Ijumaa akaenda kuoga, tunashangaa mbona baba hutoki? Tunafungua mtu katoka povu, jicho katoa, kajiua mwenyewe. Ndio maana hata wale wanaokimbia sana, wale wa mbio zile, kabla hajakaa mwili haupozwi kwa ghafla. Hata sisi ukiendesha gari, sisi tulienda Kenya. Wakati tumeenda Kenya, dereva mmoja alikuwa akiendesha gari yetu Alphard. Ile gari ikahiti sana, hakuangalia ile geji. Wakagundua gari imehiti pale pale, wakatia maji baridi. Lile ni kosa. Kile chuma cha composition chamber block ikabrendi, ndo engine ikafa pale pale, ndo engine ikafa. Kwa hiyo pia hata chombo kikihiti akitiwi maji baridi kinakatika. Na mwili nao, mtu akiwa umeufanyisha kazi hautiwi vitu baridi kwa ghafla, unalamba sukari kidogo au unaanza kuruka. Kwa mfano wale watu wanaocheza ngumi, kapiga kabisa kachoka. Unaona mtu ukicheza ngumi una tototi hivi namna ile, ni kupunguza ile. Hata wale maboksa si unaona wanaruka ruka, ile inapunguza ile kuchoka ile, anachoka sasa, akifanya hivi anashusha ile pressure taratibu taratibu. Na kweli ukichukua maji ukijimwagia tu vu, unajisikia baridi. Lakini kama ulianza kunawanawa, mwili ushapeleka taarifa, unakuta baadaye yale maji umeyazoea. Hilo nalo linasababisha kufanya stroke. Na la mwisho linalosababisha kufanya stroke pia haya mambo ya maibilisi. Maibilisi nao wanasababisha watu kupooza. Jini bwana akikukalia upande unakuta unapooza, ukipigwa kisomo unasimama. Yoyote yule ambaye amepooza tumsaidie leo kwa dawa mbili. Kuna dawa inaitwa hulqum kwa ajili ya kufungua mishipa ndani. Ukimwona mtu amepooza ile mishipa ishakufa, vile viungo ni maiti japo yuko hai, basi akitumia dawa hii hulqum ya kunywa, hata ile presha yake inarekebishwa. Wengi wanaopooza pia presha ilienda kombo sana. Hii dawa inaitwa hulqum. Dawa ya pili ni dawa ya steaming. Lazima achomwe na mimea ambayo inaweza ikazibua vile viungo vilivyokufa, dawa ya kujifukiza kwa moto. Hii inaitwa minfauj, mvuke huu. Lakini pia kuna dawa muhimu sana ambazo zimewekwa na kafur na elexamda na almiti na menthol na vitu kadhaa ambayo inanukia, lakini kwa ajili ya kumasaji. Mtu alopoza lazima tumchue, maanake hata vile viungo. Kuna mmoja kati ya mashehe wetu wakubwa, lakini simtaji, alikuja hapa kwenye busati letu la Ijumaa akanambia, shekhe bwana, unajua hivi vidole vyangu viwili havikunjuki hivi mpaka nivisaidie. Basi sikumpa hizi dawa, nilimpa hii tu, akavimasaji, alhamdulillah vinaenda sasa hivi. Vilifeli hivi vidole vyake. Sawa, stroke iko ya aina nyingi. Mtu ambaye amepata stroke tumchue sehemu kama hizi, hii itaingia. Na tunao watu kama hawa. Na watu wengi wanaamini stroke basi mtu hasimami, anasimama inshallah kwa kudra ya Allah. Tena nikwambie kitu, ukimwona mtu kapoza sasa hivi, yani sasa hivi ndio kadondoka, chukua kijisindano, mtoboe toboe hivi kidogo kidogo, damu itoke haraka haraka, anasimama hapo hapo. Ukimchelewesha ndio vishakufa sasa vile. Alafu pia kuna mafuta haya yalosomewa, lakini kwa ajili ya hivyo hivyo viungo viliokufa, yanaitwa saktatu dimaghia. Haya pia mpe mtu wa stroke, lakini pia mpe haya maji ya shullat ambayo ndani yake kuna pakanga, kuna fivi, kuna mzumbasha, kuna kivumbasidume, lakini kuna mvuti ndani yake. Kuna mvuti ndani yake. Basi haya maji pia yanampa mtu nguvu. Yaani haya ni ya stroke, lakini hata baba aliokuwa na udhaifu wa tendo unamkuta anakuwa sawa. Haya ukiyanywa, hata kama malaria zile zinaondoshwa ondoshwa, typhoid, mwili kama umeshambuliwa na maradhi, mtu hupoa. Jengine sasa, usisubiri mpaka stroke ikudondoke. Kuna shekhe wetu mmoja maskini, tulikuwa tunasomea nyumbani kwake, ana wake wanne. Siku amepatwa na stroke, kaita wale wake zake, kila mtu ambia njoo uchukue talaka yako. Njoo uchukue talaka yako. Ya nini? Ah, sasa ufikiri mimi nitakuwa mwanaume tena? Sisimame mkono au nyanyuki. Sasa zile stress wanaumwa mpaka wanakufa. Lakini wako wazee wamesimama. Kwa hiyo ukipatwa stroke tu, sio kila anayekuja ushaisha, hujaisha. Hapo zamani ushaisha, lakini sasa hivi madawa ni mengi. Madawa ni mengi. Sasa ili usipooze, fanya hii hijama. Sheikh Yusufu, utatuonesha mfano nini? Au noma? Kama sio noma tuoneshe mfano. Hii hijama hii kwanza nakuonesha inavyopigwa, sawa? Nakuonesha vile inavyopigwa. Hapa nitawasha moto, sawa eh? Hapa nitawasha moto. Wakati nawasha huu moto huu, mimi nakumbuka kuna vitu tumesoma katika mtaala wa shule darasa la 4. Wewe anasema tumfanyie chuma cha mkuranga. Poa mwana. Utajuta kuzaliwa, haina noma. Wakati tunasoma shule za msingi tulisoma kanuni za ndege za Archimedes darasa la 4. Lakini pia tulisoma ajali ya moto, kitabu kile tulichosomaga sisi, sijui kama mpaka leo kipo, kwamba mtu akiwa amepatwa na maafa ya moto usimwagie maji, kwanza utambabua. Unajua maji hayazimi moto saa nyingine, hasa moto kama wa mafuta. Mtu akiwa na petroli ya sawasawa anazama ndani ya bahari, moto unatulia, akiibuka unaendelea kuwaka ule moto. Isipokuwa moto ili uwake unahitaji oksijeni, ili uzime upate hewa ya carbon dioxide, ukose oksijeni moto ndio utazima. Kwa hiyo mtu akiwa amelipuka, itakiwa uchukue shuka au gubigubi umfunike mpaka pasipatikane hewa. Moto unawaka kupitia nini? Ndio maana waidha albiharu fujirat, bahari zitawashwa moto, zitakuwa zaidi ya petroli. So mle mna oxygen na carbon dioxide. Allah akitoa ile oxygen ikibakia carbon panalipuka pale. Sasa nina maana gani? Hapa nitawasha moto. Lengo tunataka tutengeneze magnetic humu, usumaku. Ule moto ukiwaka tena, moto wa mafuta unakuwa mkali. Sasa huu moto, ile sehemu iliyochanjwa kwa ajili ya hijama ndio itakiwa upeleke. Lakini kwa mfano ni spiriti, uwe faster kwanza. Na spiriti ni kama petroli. Kwa hiyo ukishauwasha huu moto uhakikishe upeleke ile sehemu, kama kwa mfano ndo unapeleka hapa, nihakikishe oksijeni yoyote isipite kwenye hii glasi. Nikihakikisha oksijeni haipiti, huu moto unazima, panatengeneza sumaku. Baba, oksijeni ikipita kidogo hapa pote panapasuka na ule moto ni mkali.
Sallu ala.
Tumefahamiana eh? Mfano wake ni kama hivi. Njoo chuma kali wetu.
Sallu ala.
Na glasi kama hii, huu sumaku wake ni mkubwa sana. Glasi kama hii usije ukarogwa ukapiga sehemu ya moyo, huo moyo unachomoka. Hii hapa ina sehemu moja tu kwenye kiuno. Ukiipiga kichwani kwanza itoki, kwa sababu hii ikishanasa, kama nitampiga chuma hapa tumboni, yani namvuta tunaenda, haitoki.
Sallu ala.
Na sijui hata nitaitoaje ikishindikana, tutajua hapo hapo. Umeona? Sasa hapa chuma bwana.
Hamna wembe kuchanja kabisa.
Mchinje mchinje kabisa.
Angekuwa anaumwa tungechanja kabisa. Sasa unaona kitu ninachokifanya hapa?
Chamkulanga
Hapa nafanya, lakini kwa sababu hii glasi ni kubwa na hapa kuna mfupa, ila hata bila kuchanja ndio ushatibu.
pahali pake.
Atatibika, lakini inavuta kweli kweli. Sasa hapa kabla sijafanya, kwanza napima kwa sababu hapa kuna mtaro. Sababu huu mtaro huu ikitokea hayo hewa, ili gozi lote linababuka mara moja. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nikishatengeneza hii kitu, kwanza namwambia mgonjwa wangu fumba macho, maana akifungua hivi akiona ule moto, hasa akiwa kama chupa, sasa vile anavyorudi tushaleta mistake. Umeelewa sawa eh? Kwa hiyo itakiwa tutap hapa, nikifanya hivi, nikibana hapa itabana fresh, hapa itakaa sawa eh? Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kama hivi, hapo nitakwambia sasa. Ukiwa unajikinga kila mwezi, ile sehemu ipige chale 11 11 au 17. Sehemu yenyewe ni hapa, na hii ni kwa ajili ya kuondosha maradhi yote mwilini na kuweka kinga. Unapiga glasi moja hapa na nyingine hapa na nyingine hapa, na ndo Mtume Muhammad alipokuwa akifanya sallallahu alaihi wasallam. Hii ni pressure point. Hebu jifanye hivi kidogo. Umeona hivi? Hivyo unavyofanya, ukipigwa hivi unazimia saa hii. Kwa hiyo mishipa mikubwa ya kupooza iko humu. Hii ndio inaopasukaga. Ukisikia mishipa ya kichwa amechanganyikana kichwa, ni hii hapa mishipa hii hatari. Sasa hii lazima ipate hijama. Piga glasi za afu vichale vidogo vidogo tu. Ukipiga kama huku, kama hujai kupiga, inakuja mpaka humu, tope la damu. Maana imekusafisha mpaka chini mpaka kichwani kote. Tiba ya Kiislamu hii. Wenyewe wanasema ihtajama Rasulullah, ameumika Mtume.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo hii ni sunna. Sasa ili ufanye kitu kama hicho, unaweza ukatumia vitu kama hivi. Umeona eh? Unaweka kidogo tu spirit kama hivi. Naweka kidogo ili nisipate pawa kubwa ya moto.
Kijana.
Umeona eh? Hapa nataka hivi ili nipate nini? Ile spirit. Kisha baada ya hapo nafanya hivi.
Kaa sawa uvae kaa sawa.
Eh? Umeona hii njiti yangu? Naambukiza tu kidogo hivi nishapata. Nikifanya hivi moto tayari. Kwa hiyo nikifanya hivi, usizingue sasa baba.
Kulanga
Umeona?
Ataka akimbie.
Umeshafahamu vizuri. Sasa hii glasi hivi, yani haitoki hata ukimvuta hivi chuma anakwenda popote tu pale. Yani haitoki. Na ukifanya hivi unakata hii nyama, umeona? Hapa inamuuma, shei inauma hii. Umeona hii? Simweke dakika nyingi kwa sababu ina shughuli. Umeona? Hii nikitoa hapa nakata hii nyama fast. Umeona? Kwa hiyo hata niruke nikimbie naye, yani atakuja, haitoki. Alafu nishasahau jinsi ya kuitoa sasa.
Mwache ende hivyo hivyo kwake, mwache ende kwake hivyo hivyo.
Nimesahau. Hapa shehe anajikaza kisabuni, lakini habari yake nzito mpaka huko. Sasa mtu yoyote mwenye chembe bila kukata, mpige moja hapa na hapa mgongoni, basi chembe ishaondoka. Yaani dakika hiyo hiyo bila hata kukata, dakika hiyo hiyo
Wakati mmoja. Shehe zinakaa kwa wakati mmoja, yani mgongoni hapa kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja ukimpiga hivi, au mtu mwenye pumu imebana, mpige hizo tu, basi hiyo habari ishaisha. Mtu mwenye kiuno kimekaza kinauma bila hata kukata, mpige kidogo tu. Huyu hapa, umeona, bado dakika mbili nimtoe. Anasoma hapa, sauti inakwaruza. Baada ya kitendo hichi tu sauti ishaachia. Umeshafahamu vizuri? Nani atatutolea hii glasi?
Wewe mwenyewe. Mimi hapa.
Umeshafahamu vizuri? Sasa umeona, umeshafahamu vizuri kitu kimoja, sijui hata imetokaje, ndio ishatoka hivi. Umeshafahamu? Kuitoa kwake hii glasi lazima papime kidogo kwa muda. Alafu inaenda kwa umri, inaenda kwa umri.
Ina maana hii glasi vile unavyoitoa, kama vile ulivyoibandika ba, ulikuwa unataka iondoshe oksijeni. Kwa hiyo ili uitoe, uhakikishe ile sehemu unaingizia oksijeni, unabonyeza pembeni ili ipate hewa. Kwa hiyo ikiingia tu hewa vu, ishamaliza ile habari yake. Sawa eh? Tumefahamu? Toa buku basi.
Kufundishwa.
يا من لك الفضل والمزايا، يا من،
Badilisha jina tena.
يا من لك الفضل والمزايا، تسمو على كل ذي مقام. يا من، يا من، يا من لك الفضل والمزايا،
Sallallahu ala
تسمو على كل ذي مقام. يا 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 من، يا من لك الفضل والمزايا، مزايا تسمو على كل ذي مقام. وخصك الله بالعطايا والبيت والمسجد الحرام. وخصك الله بالعطايا عطايا، وخصك الله بالعطايا، وخصك الله بالعطايا، وخصك الله بالعطايا، وخصك الله بالعطايا والبيت والمسجد الحرام. فقت في الناس بالسجايا سجايا سجايا، وفقت في الناس بالسجايا، وفقت في الناس بالسجايا، وفقت في الناس بالسجايا. يا علي يا ذكري، يا علي يا ذكري، يا علي يا ذكري. يا إمامي، ewe nusura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama, sizishi kusifu sifa za Hashimu, sizishi kusifu sifa za Hashimu, waliomsifu, waliomsifu, waliomsifu.
Waliomsifu hawakuhitimu. Sallallahu ala Muhammad.
Mashallah. Karibu Sheikh Khamis. Taka hapo, utaka hapo. Ataka hapo au hapo? Hapa hapa. Haya.
Shaddid alayya, zidisha kwangu uchungu, na wajua watu wangu hawataweza kuhimili uchungu, na wajua watu wangu hawataweza kuhimili uchungu. Shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya. Ana mimi nizidishie uchungu wa roho yangu, punguza kwa watu wangu. Ana mimi nizidishie uchungu wa roho yangu, punguza kwa watu wangu. Ikiwa mimi mpenzi wa Mungu nahisi uchungu huu, vipi kwa wasomcha Mungu watakuwaje watu? Ikiwa mimi mpenzi wa Mungu nahisi uchungu huu, vipi kwa wasomcha Mungu watakuwaje watu? Shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya, zidisha kwangu uchungu, na wajua watu wangu hawataweza kuhimili uchungu. Nahisi makali machungu, roho itokapo kwa mwili, na wajua watu wangu hawataweza kuhimili uchungu. Shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya. Wasiwasi wangu watu wangu watashindwa kudumu na kheri, watazihuisha dhambi za tangu, watazifanya zenye kushamiri. Wasiwasi wangu watu wangu watashindwa kudumu na kheri, watazihuisha dhambi za tangu, watazifanya zenye kushamiri. Lau maumivu ya roho yangeonekana, wabaya mafisadi wangetulizana. Lau maumivu ya roho yangeonekana, wabaya mafisadi wangetulizana. Ya Allah, tuhurumie uchungu wa roho tupunguzie. Ya Allah, tuhurumie uchungu wa roho tupunguzie.
Sisi ni madhalili kwako wewe, hatunazo nguvu, kutwa twajitunisha ilhali yatudhurumbu. Shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya, shaddid alayya. Mwenda Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambie ayani kuwa nampenda sana. Mwenda Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambie ayani kuwa nampenda sana. Ningelikuwa na mbawa za kushoto na kulia, ningeliruka nikawa ziarani kwa nabia. Hatua ikininyua takuja kukuangalia, hatua ikininyua takuja kukutembelea Madina. Mwenda Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambie ayani kuwa nampenda sana. Sina hali wala mali, ningelizuru ziara, tatizo yangu hali, sina mbuni mia sina, mwambie nina taraji kuja ziara mwakani, mwambie nina taraji kuja ziara mwakani Madina. Mwenda Madina ni nani anisalimie Bwana, akamwambie ayani kuwa nampenda sana.
Allah,
Nitakuja siku moja kuwa nampenda sana, nikipata na mapesa kuwa nampenda sana. Swali Bwana Mtume Muhammad.
hatari hatari sana. Embu aikiu aje atulipie kidogo. Aikiu kidogo bana, njoo kidogo bana, utapiga kidogo,
Njoo tupigie songi moja. Njoo. Njoo bwana.
tupigie kidogo bana.
Cha mambo hayo bwana, shekhe kapita.
Sasa kuna hiyo atakuitaje kwenye bendi yake?
Alaikum salam.
Naam, leo tumepata mada mbalimbali zikiwepo swala la malezi ya watoto. Alikadhalika tumepata Shekhe ametuambia kwamba wanawake wengi wanabaki, ila sisi tuna wanaume tunaondoka. Sasa nitazungumza wale viongozi ambao wameondoka na wengine kauli zao zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hawa jua tayari limesha kuchwa. Kwa hiyo kabla sijaingia hapa, ni wakati nikiwa hapa ikatoka request, bwana Chuma cha Mkuranga amenipa request, anampenda yule mtangazaji wa BBC aitwa Ummul Khairi, na mimi nibahatika wakati alipofariki chombo chao kilikuja kikanioji kikanitafuta.
Ummul khair.
Inakemea sana mmomonyoko wa maadili, hasa kwa kuanzia kwa kutunza vizazi vijavyo siku za mbeleni. Lakini kubwa zaidi tunalozungumzia ni kwamba makuzi haya yanasimamiwaje? Nchini Tanzania, waziri mwenye dhamana husika si mwingine Mama Dorothy Gwajima anakemea sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba watu wasitume picha za hovyo hovyo, maana inaharibu kizazi cha leo. Hapa ni maneno mafupi kutoka kwa waziri huyu Dorothy Gwajima. Bado tupo hapa Ujerumani na tumsikilize kiongozi kutoka nchini Tanzania. Waziri Gwajima alikuwa na haya.
Ndugu waandishi wa habari, mpo ampo? Nataka nizungumze na waandishi wa habari, mpo ampo? Sasa nataka niwaambie tu kwamba sisi huku kwenye masuala ya kutunza watoto lazima tuwe makini sana. Ni lazima tuwe makini sana. Kwa sababu unakuta leo kwenye mitandao mtu katuma hiki, mtu katuma hiki. Nawaambia hivi, tutadili na nyinyi. Tutafanya nini? Tutadili na nyinyi kwa sababu hatuwezi tukaachia mitandao mkaanza mnafanya vitu vya ajabu ajabu, mara huyu katuma hichi, mara huyu katuma hichi. Lazima tudili na nyinyi ili jamii yetu Sisi kama viongozi tuonekane tumefanya kazi.
Basi tukiwa nchini Tanzania tunaendelea kusikiliza viongozi mbalimbali, na hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa Deutsche Welle mjini Bonn. Lakini hapa tunajikumbusha Tanzania ni mwaka wa uchaguzi sasa, na muasisi wa taifa hili ambaye hapo awali tulisikia maneno ya Sheikh yakizungumza kwamba baadhi ya wasisi hawapo tena nchini Tanzania, sio Tanzania tu bali Afrika Mashariki. Na hapa tunajikumbusha kidogo sauti wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye hatunaye ila mjane yupo nchini Tanzania, Mama Maria Nyerere bado anaendelea kuvuta pumzi anayojaliwa na Allah hapo Tanzania. Tumsikilize rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza tunazungumza, tunataka tuseme kwamba viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali, tunataka tuambie tu kwamba nchi yetu ama serikali yetu haina dini. Serikali yetu haina dini, ndio. Sasa hapa mashehe wanazungumza, serikali haina dini, mbona viongozi wakipita kwenye uchaguzi wanapishwa na Biblia? Ndio. Hiyo ipo, huo ni mchakato tu wa serikali. Lakini sasa tunataka tuzungumze kwamba tunazungumza hivi kwa sababu tunataka kuzuia isije kukaonekana kuna ubaguzi wa hapa na pale. Kwa hiyo nataka niseme viongozi, hata leo nilipo hapa kuna viongozi mbalimbali wako hapa wa dini na wengine wanatusikiliza huko walipo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka ni mwaka wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tuangalie sana tunapotumia majukwaa yetu kwa ajili ya kuweza kuunganisha amani ya nchi yetu. Hatutarajii kuona watu wanabaguliwa kwa udini, kwa ukabila, kwa rangi. Hatutarajii hayo. Kwa hiyo nazungumza na viongozi mbalimbali ambao tupo nao katika nchi ya Tanzania kwamba ni lazima tuangalie uchaguzi wetu uwe uhuru na haki. Kwa kufanya hayo mtakuwa mpo katika kulinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Lakini bado tupo nchini Tanzania, na huyu ni muasisi vile vile hayati, naye vile vile hatunaye, ila mjane wake bado yupo nchini Tanzania, na si mwingine mheshimiwa huyu ni Ali Hassan Mwinyi almaarufu kama Mzee Ruksa. Naye wakati kabla ya kuondoka alikuwa na maneno fulani fulani tu ya kudhihirisha kwamba jua sasa limesha kuchwa, naye mwenyewe alijidhihirisha hivi. Tumsikilize. Mie niwashukuru sana na nizungumze tu kwa Watanzania. Mmenialika na mimi huwa naalikwa katika sehemu mbalimbali, ikiwepo kwenye mashindano ya Korani na sehemu hasa zile za kuzungumzia masala ya amani. Umri wangu ni mkubwa sasa, karibia miaka 90 na bado nipo, Mwenyezi Mungu kanijalia. Lakini muda wowote ule mimi safari itanijia. Hivyo nataka nizungumze kwamba enyi wanadamu, maisha ya wanadamu ni hadithi tu. Basi tujitahidi kuwa hadithi nzuri, maana hatujui leo na kesho vitabu zetu vitazungumzwaje. Ukiwa hana hadithi nzuri, watakaokuja watazungumza na watafata yale ambayo wewe umeyafanya kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo niwashukuru wanahabari mbalimbali. Nimekaribishwa leo na shekhe nizungumze. Hivi shehe umeniambia nizungumze nini? Niwasalimie, haya, salamu alaikum. Lakini mwingine muasisi ambaye Tupo naye, naye alituacha, lakini pia tunaye mjane wake, si mwingine ni rais wa awamu ya tano ambaye sasa hivi ametuachia, mama yetu Samia Suluhu Hassan, naye tumsikilize. Ukiangalia naye vile vile kama alikuwa anakiona kitu fulani mbele, kwa sababu kila siku akipanda majukwani alikuwa anapenda kuzungumza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika nchi yetu tumenyanyaswa sana, na vile vile haya madini ambayo yanasafirishwa nje ya nchi, matani na matani, tungeweza hata kutengeneza shule na mambo yakawa vizuri kabisa. Kuna wakati fulani huwa nafikiria kwamba sisi Tanzania ni masikini kiasi hiko, kwamba tunahitaji mtu aje kutuendesha tu kwa sababu yeye ni mtu fulani. Hapana. Na mimi nakuwa mkali hivi kwa sababu nina imani kabisa sisi sio masikini. Kwa hiyo viongozi mbalimbali mjipime na muangalie kwamba Tanzania hii bado tunahitaji kuwa na maendeleo ya kweli. Na nawaambia leo hii tunafanza yote haya, lakini nina imani ipo siku mtanikumbuka, iwe kwa mazuri ama kwa mabaya, mtakuja kunikumbuka tu. Na nasema haya, nitaendelea kuwa mkali katika Tanzania ya Magufuli. Nitahakikisha kila mmoja anayefanza mambo ya ovyo ovyo ni lazima wajibike, na tutatumbuana kweli kweli. Kwa hiyo nimewashukuru hata leo hii wanahabari mbalimbali kwa kuweza kupeleka hata hizi habari, kwa sababu nchi hii ilikuwa shamba la bibi. Kila anayeingia humu anajichukulia tu. Na mimi niwaombe hata mashehe, mtuombee. Hii vita ni kali mno. Mkituombea sisi tutapata nguvu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wanahabari kwa kuendeleza kupeleka habari nzuri tena zenye uhakika. Na kama kuna mwandishi wa habari yoyote yule wanamsumbua sumbua, embo leteni jina lake mtu huyo, halafu mimi nitarara naye mbele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru hata nimemuona Sheikh nani hapo. Wewe unaitwa Sheikh nani?
Shafii.
Sheikh Shafi. Umetoka wapi? Upo Tanzania? Mbona kama unaonekana Mkenya hivi au Mombasa, sio wewe? Naongopa ndugu zangu. Sema bwana. Wewe ni mzaliwa wa hapa, lakini unaishi hapa hapa, si ndio? Endelea kufundisha. Ulishawahi kufundisha madrasa? Walikulipa vizuri? Mwalipe vizuri hawa mashehe bwana. Wanao kama mnaweza unajua kuna wakati fulani kama mnaweza kutoa ada mabilioni ya fedha au mamilioni, leo shehe wa madrasa hata ile shilingi 20,000 na washinda. Ndugu zangu, tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo nikisema haya nafikiri mnaelewa vizuri sana. Sheikh Michael, mimi nakushukuru. Hata juzi pale nilikuona umesema kama watu wanataka kufanya maulidi, mikeka hii na mambo mengine utafanya kwa miezi mitatu, si ndio? Kwa moyo mmoja, uachaji hata hela.
Siwachaji.
Karibu Ikulu Dodoma, nikukaribishe kule na mimi nitoe mchango wangu. Baada ya kusema hayo niseme takbir. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Ehe, na deni. Leo nilikuwa na kunataka una chaguo lingine, manake kuna shekhe hapa Nafikiri tunaishia hapo kwa sababu tutaka tusikie maneno ya Sheikh Shafi pia vile.
Naam,
Au time ipo? Haipo. Time imekwenda.
labda Kingwendu tu hapo tusikize maneno ya Sheikh Shafi atujumuishie.
Aisha. Aisha.
Kingwendu na pembe tu basi.
Aisha. Jamani, hii request nyingine imetoka kwa Sheikh, ndugu watazamaji. Kwa hiyo bado tupo hapa.
He bwana, kama kawaida bara duniani mambo yanaendelea, tupo kwenye busati leo siku ya Ijumaa, na kama unavyojua siku ya Ijumaa mapema kabisa ikifika saa 4, saa 5, saa 6 lazima ukumbushiwe swala la biriani. Na sisi watu wa busati huwa biriani hatulili popote zaidi ya kwa Sheikh Michael. Uongo uongo. Uongo uongo. Henyo henyo kwa raha zenu. Semeni henyo henyo. Henyo henyo. Ulimi unavuta kidogo henyo henyo. Alo. Basi sisi ndo tupo hapa tunapata maneno mazuri, tunapata biriani kwa raha zetu. Mimi kama kawaida vita ngwendo ngwendo lile kwa raha zangu. Wazimu kitu gani? Kichwa kama ugali. Tuko hapa kwa raha zetu. Siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe bwana, wasalimie Watanzania wanakusikiliza kwa raha zako. Salala. Yani salamu alaykum alai. Yani hivi hivi, yani hivi hivi. Jamani, Sheikh kazungumza maneno mazuri kuhusiana na watoto, yani watoto, yani watoto.
Taratibu za sasa unataka kung'oa na maiki za watu. Unakumbusha watoto, maiki hizi sasa zinahusika na nini hapa?
Nazungumza kwa uchungu, yani kwa hasira, yani hivi hivi, salamu alaykum alai. Yani tupo hapa tunazungumzia swala la maadili. Maadili, unajua maadili lazima yachungwe, maadili lazima yachungwe kwa heshima na adabu kabisa.
Sasa ukizungumza hivyo kwani unakosa nini? Ukizungumza hivyo mdomo hautoi maneno. Mwe, acha kunyanza nyanza watu.
Inshallah atujumuishie kutufungia Sheikh Shafi. Ashaona hali za wote walivyopita, falyatafadhal mashkura. Alafu baada ya hapo atatupiga na kitu cha uso tu Sheikh Haidar ili tuingie kwa jambo letu, lile jambo ambalo halina karaha lile. Wakati huo wengine tuweke mambo sawa kabisa ili tuende na wakati.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجان.
Sallallahu alaihi wasallam.
أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بطبيعة الحال maudhui makubwa ambayo kwamba ilizungumzwa katika jalsa ya leo ilikuwa ni maudhui ya tarbia, na mwisho akafunga na maudhui ya hijama. Masala ya tarbia, ikhwani, ni masala ambayo kwamba yana alaka kubwa sana na wewe ambaye kwamba unalazimika kulea kuanzia duniani mpaka akhera. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, baada ya na'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikhwani, tusikilizane kidogo tu, simu kidogo tuziweke, dakika 5 peke yake inatosha. Baada ya na'udhu billahi minash shaitani rajim, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia umuhimu wa masala ya tarbia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao kwamba mloamini. Ya ayuha nasu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, nara, kutokamana na moto wa Jahannam.
Ya ladhina amanu.
Huenda binadamu akajiuliza, Ya kwamba mimi naweza vipi kujiokoa mimi na watu wangu na moto wa Jahannam? Yani vipi nitaweza kumwokoa mtu mwingine na moto wa Jahannam hali ya kuwa mimi mwenyewe sina pawa ya kufanya nini, ya kujiokoa? Hapa ndipo katika balagha tunafundishwa kuna kitu kinaitwa almajazul aqli. Majazul aqli ni kitu ambacho kwamba wewe hujakifanya direct, lakini umekifanya indirect, rubama kupitia mtu mwingine, lakini kwa sababu wewe una share katika kile kitu unanasibishiwa wewe. Ndipo pale kwenye Barzanji tunaposoma kwamba assalamu alaika ya mahiya dhunub, amani ishuke juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Sasa watu ambao kwamba hawakuketi darasani, hawakupata taaluma kutoka kwa wenyewe, wanasema hii ni shirki kubwa hii. Vipi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaweza kutufutia sisi madhambi wakati yeye mwenyewe hawezi kujifutia nini? Kujifutia madhambi. Ela, keti chini usome, kuna masala hayo ya almajazu alaqli. Mfano wake unaposema wewe rais ametujengea hii ni barabara, au rais ametujengea kiwanda fulani, ama rais ametufanyia nini, sharuti uweze kujenga lazima uje uchukue mabloki, uchukue machepe, uchukue mchanga, cement na ndio ujenge, ndio ujenzi unavyokuwa. Sasa lini rais akaacha ikulu yake akaja akashika bloki na cement akajenga? La, yeye hakujenga mubashara direct, lakini amejenga pale pahali nini? Indirect. Lakini kwa sababu pale pahali pamekuwa kwa sababu ya mchango wake, ndio manake nisba inafanya nini? Inategemezewa kwake. Sasa ukirejea katika Al-Qur'an Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwaban rahima. Lau hawa watu watakapozidhulumu nafsi zao, jauka, watakujilia wewe. Tuko vizuri sana, watakujilia wewe nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fastaghfirullaha, wakamsamaha nani?
Allah
Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfara lahumur rasulu, kisha mtume akafanya nini? Akawatakia msamaha. Angalia hapa, muhimu sana, sio wakataka msamaha wenyewe, na msamaha wa mtume uhitajika, kwa sababu wewe huna kinywa cha kufanya nini, cha kumfesi Mola subhanahu wa ta'ala, lazima usukumwe na nani? Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukavizuri sana, kwa sababu kuna shuruti ambazo kwamba zatakikana zitawafar ili wewe uweze kumfesi moja kwa moja nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila lazima upite kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khitabi hii si khitabi ya sisi peke yetu, ni khitabi kuanzia masahaba na auliyaullah na tabiina na tabi tabiina, ahlul bait na watu wengine wote. Lazima utake istighfar kisha na upate istighfar ya nani?
Mtume
Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, la wajadullaha tawwaban rahima. Baada ya kufanya istighfari ukapata istighfari ya mtume, utampata Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kutoa toba, ni mwingi wa nini? Ni mwingi wa masikitiko. Sasa suali la kujiuliza hii hapa, walau annahum idhalamu anfusahum jauka, watakujilia wewe. Majii hapa ni majii hakiki au ni majii maanawi? Yani ni kuja hivi uende umtapilie kwa maguu au muendelee kimaana. Ukisema ni kumwendelea umtapilie kwa maguu, watu wengine hawana hatua, haziwezi kuwa kirimu, sababu mtu yuko huku Tanzania, mwingine yuko Kenya, mwingine yuko Uganda, hana uwezo wa kufanya nini? Hana uwezo kwenda Madina kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hatoingia hapa. Na khitabu ya Qur'an tunaambiwa ni khitabun alamiyun, ni khitabu ambayo kwamba international, si khitabu ya iklimi kwamba wahutubiwa watu fulani, watu fulani wafanye nini, hawaingii. Kisha suali lingine ambalo kwamba linaweza kuja, kwa hivyo kumjilia mtume hapa ni kumjilia kwa maanawi. Ukimwita mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi anakusikia. Someni riwaya mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna malaika maalumu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaweka katika vipembe vya ardhi vote vile. Mtu akimswalia mtume, mtu akimwita mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja salamu zamfikia nani? Zamfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayapo katika riwaya. Kwa hivyo ukifanya hivyo tayari utakuwa ushamwendea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kumwendea hivi kwa nini? Kwa miguu. Ukiweza fabia wa neema, lakini hukuweza tayari hapo utakuwa ushafanya nini? Ushaingia. Lakini suala la pili, je, kumwendea mtume ni katika uhai wake tu ama na pia akifa? Hapa pia ni ishkali nyingine ambayo kwamba ni kubwa kweli kweli katika saha.
Kumwendelea mtume ni akiwa hai na akiwa ametoka katika hunu nini? Hunu ulimwengu. Kwa sababu sisi hatumwendei mwili wa mtume, tunaendea kile cheo alichokuwa nacho nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi tusoma katika balagha ya kwamba asifatu la tufariqu almawsufa, sifa haimwachi yule mwenye kufanya nini? Mwenye kusifiwa. Yani mtu ukiwa na sifa fulani, wewe ukiwa ni alimu mathalan, ukiwa uko hai ama ukiwa umekufa, bado wewe utaendelea kuwa nani? Utaendelea kuwa ni alim tu. Ukiwa ni mkarimu hivyo hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana cheo kile cha nubuwa, cha utume. Je, cheo hiki kilimtoka baada ya kufa au bado ako nacho? Bado yuko nacho. Sisi twaenda na hidaya ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa yuko wapi? Yuko kaburini. Na ndiyo mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai
Wewe
Wewe mswalie mtume hapo wewe.
wangu
sallallahu alaihi usilale, mswalie Mtume, Allahumma salli alayhi.
mimi ni kheri kwenu nyinyi, na kufa kwangu pia nini?
Ni kheri.
Ni kheri kwangu mimi. Vipi masahaba akuuliza ya Rasulullah, vipi uhai wetu ni kheri na kufa?
Sina hela.
Akaambia ndiyo, hayati khairul lakum, uhai wangu ni kheri kwenu nyinyi, kwa sababu tuhdithuna wa yuhdathu lakum, munazua mambo na sheria inafanya nini? Inazulia au inaeletea ufafanuzi wake, kwa sababu mwenyewe yuko wahi, yuko unashuka. Likizuliwa jambo, basi pale pale akiulizwa Rasulullah akiketi hivi, wahi unamshukia tayari, anatoa nini? Anatoa majibu. Huu ndo khairi yenyewe iko hivyo. Kisha mamati khairun lakum, kufa kwangu pia ni khairi kwenu nyinyi. Vipi? Akasema tu'radu alayya a'malukum, mimi naonyeshwa matendo yenu. Yani kuna skrini fulani hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyeshwa nini?
Kuona sasa hivi.
Anaonyeshwa matendo. Unajua hii riwaya rubama kwa watu ambao kwamba waliopita zama za nyuma, rubama kwa wale ambao kwamba si ulama, ilikuwa kuielewa ni ngumu sana, lakini kwa watu wa sasa hivi zama zetu, nafikiri inakuwa ni wepesi sana, kwa sababu inaweza kawa nimeketi hapa nimeweka skrini naongea na watu ulimwengu mzima na wanaona pale, tunaongea nao kuonana, na sasa hivi naambia wananiona.
Sema na wanakuona
Yalla, sio vizuri sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaonyesha matendo yetu, kisha akaendelea akasema, yale ambayo kwamba nitakayoona kutokamana na kheri, hamidtullah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa ma raaitu min sharri, na yale ambayo kwamba nayaona katika matendo ya shari, istaghfartullah lakum, na watakie nini? Msamaha.
msamaha
Sana.
Kwa hivyo hiyo ni kheri, si kheri?
kheri.
Kheri.
Alafu mtu yuaja kuuliza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hadhuru haranufaishi, kasha kufa basi intaha almawdhu. Wewe ndio ukifa intaha almawdhu. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuko naye, anatunufaisha akiwa hai na sasa hivi pia anatunufaisha.
Bilal.
Sallu ala alhabib.
Allahumma salli
Na sisi wote ambao kwa mtu amsalia sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kule afanya nini?
anatuona na tuswalie.
Anatuona. Na ndio manake katika majalis kama hizi yatakana tuwe hadhir, tuwe hadhir sana sana. Tuko vizuri sana.
Wewe huko mswalie Mtume.
Yaani si vizuri kwa sababu riwaya inasema kwamba hawakusanyiki watu wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu wale huonyeshwa mbele nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa si vizuri katika majalis kama hizi mtu umeketi unachati unafanya hivi. Kuna watu wengine wakuta mtu yuko kwenye Facebook, huna kitu chochote cha maana muda wote, shekhe, masaa yote uko nyumbani kwako na simu yako, hata sasa hivi dakika 10 15 ndio uone namna Sheikh Uthman uraibu huu wa simu ulivyotuathiri. Uraibu huu wa masimu umekuwa ni mkubwa kweli kweli kuliko hata uraibu wa maunga. Wallahi nikwambie Sheikh Uthman, miezi kadhaa iliyopita nilienda kozi Cairo, Misri, Azhar. Sasa ile kozi tulienda na mashekhe mbalimbali wa hapa Dar es Salaam, mashekhe wakubwa wakubwa, maimamu wa misikiti. Sasa kuna shekhe mmoja, mara nyingi mimi ilikuwa nikiketi naye pembeni, wallahi profesa anaendelea na maudhui tena, nakuta ni maudhui hasas, yeye mara moja nikamwona anasikiliza singeli kabisa, uqsim billahi wa rabbil kaaba, singeli, mziki wa singeli ameweka hivi tena, hata hajaweka hizi vinini, ushaona hivi vispika, Ustaz mwenye baba anasema vispika, hajaweka hivi spika vya masikio hivi, ameweka kabisa, anasikiliza.
Earphone.
Sasa akhi mmoja akamwambia Sheikh, bwana tuko darasani sasa hivi. Akamwambia bwana achana na mimi bwana, ushaona hayakuhusu mtu mzima. Kwangu mimi inaweza kuwa babangu ama hata mbabu yangu. Siku nyingine tena tuko klasi hivyo hivyo, ameketi anasikiliza taarabu hivi, anaangalia taarabu. Na unajua mifumo ya chuo hakuna, yani dokta hashughuliki na mtu, yeye anaendelea kufundisha tu.
Yule ambaye kwamba yuko hadhir anaenda naye, lakini eti wewe una simu yako nani? La, la, hakuna dokta anashughulika na. Nafikiri waliosoma chuo wananielewa. Chuo yani wewe hata ulale hivi chuo ndio vile vile dokta anakuacha, kwa sababu yeye akiingia tu pale darasani tayari pesa yake ishafanya ishaingia.
Shaingia.
Sasa wewe mzee na mvi shekhe, unaingia darasani unasikiza singeli. Sasa unajua habari yake nini? Mimi nikawa nasikitika sana kwa sababu nasema sisi tumepelekwa kule kwa gharama za watu kwenda na kurudi, na zile pesa ni aukafi za watu wametoa au sadakati za watu wamejitolea kwamba hawa ni mashekhe waende kule wakaongezewe nini taaluma. Zile pesa ukizitumia kinyume na vile ambavyo kwamba walivyokusudia wenyewe, wewe unapata madhambi, kwa sababu ile nafasi angeenda mwingine angeenda kunufaika. Kwa hivyo hii ni dhambi. Lakini kitu kingine unawafanyia khiana hawa watu ulioacha huku, wanafikiri shekhe ameenda kuongeza taaluma, kumbe shekhe yuko darasani asikize singeli. Ndio maana yake mara nyingine kuna mtihani mkubwa. Unajua sisi huku tukisikia mtu amesoma Saudia, mtu amesoma Misri, amesoma tayari unajua bonge la shekhe.
Oi shafi sina hela.
Wallahi kuna watu wengine kule mnasoma, yani darasani ima ataingia lakini ana chati tu, maana yake ni kama mtu ambaye kwamba yuko hapa. Ima siku zingine haingii kabisa, na mara nyingine anaingia kwa sababu kule kunakuwa kuna scholarship ile, kunakuwa kuna zile shaharia mnapewa mwisho mwezi.
Piga shehe.
Sasa zile ukitoingia zinafanya nini? Zinakatwa. Kwa hivyo mtu anaingia kule ili ile pesa yake tu isifanye nini? Isikatwe. Wewe unafikiri kule mtu anasoma, anakaa miaka 5 6, anarudi. Akirudi, huyu amerudi mwanachuoni huyu Azhari au huyu kadha kadha, unafikiri ni msomi, kumbe jamaa kule alikuwa yuwalala tu usiku na mchana. Haya mambo mengine ambayo kwamba yatakana kuwa sana makini, si kila aloenda kusoma nje ni msomi hivyo. Lazima mtu mpime kwa yale maalumati na elimu ambazo kwamba yuko nazo. Wa ila wazazi huku sisi tunajua tu mwanangu yuko Azhar au yuko wapi, mwana mwaka wa 3, mwaka wa 4. Kumbe ukienda kule ukiona ayafanyayo utazimia. Kwa hivyo tuache pia mambo haya ujanja ujanja sisi ambao kwamba tunaotunga. Alhasil, masala haya tarbia ni masala yana alaka kubwa sana na kila kipengele ambacho kwamba unachokishika ukitaka kwenda nacho unakiona kinakupeleka kule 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 mpaka unapotea kabisa, hufanye nini, huonekani. Kwa hivyo tujitahidi sana. Kwa hivyo tumeanza kule qu anfusakum wa ahlikum nara. Vipi utaweza kumuokoa mtoto wako na moto wa jahannam? Direct huwezi, lakini indirect unaweza kwa kumfundisha namna ya kuepuka moto. Maana yake namna ya kuepuka moto ni kuachana na yale yote ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyashika yale yote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Ukiweza kumlea namna hiyo kuanzia mdogo kwa tafasiri ambazo kwamba tumezipata mpaka anakulia, tayari wewe unahesabika kwamba umefanya nini? Umemwokoa na moto wa Jahannam. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Kwa hivyo tutoke hapa tulishike hii, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ujue kwamba ukitomlea mtoto wako katika tarbia Islamia, tayari huo ni moto ambao kwamba unakunyemelea siku ya Kiyama. Lakini mwisho kabisa, na muda umeenda, masala haya ambayo kwamba amezungumza hijama. Hijama wallahi ni tiba kubwa sana. Mimi binafsi na nyanyangu mmoja mpaka sasa hivi yuko hai, yeye huwa anatibia chembe ya moyo kupitia hijama tu toka enzi na enzi. Sasa mimi wakati kwa dogo shangaa akishika glasi namna yake kaweka moto, hatujui kitu. Watu wengi wanakuja wanatibiwa chembe ya moyo hii kupitia hijama tu. Hii ni ambayo kwamba nani yule amefanyiwa yule nani chuma ya mkuranga, hii inatibu chembe ya moyo.
Chuma cha mkulanga. Eh.
Lakini pia hii hijama toba ina maradhi mingi sana ambayo kwamba inafanya nini, inatibu. Lakini mimi mwenyewe nishai kutibiwa na hijama, ilikuwa na shida ya tumbo wakati nikiwa bado mdogo sana, nafikiri kama miaka 5 au 6. Nilishikwa na tumbo haisikii dawa. Unaenda hospitali hii unatoka, unaenda hospitali ya private ya serikali yote. Sasa mara ya mwisho siku hiyo tumeenda hospitali, niko taabani kabisa. Basi tumeketi pale siku kadhaa, hakuna mabadiliko yote, tumbo kweli kweli. Basi kaambia basi rudi tu, yaani tumbo inauma tu, inauma tu, kuna chochote inauma tu. Basi wakati tunarudi, wale watu wakamwambia nyanyangu, ah, huyu bwana warudi naye tu, ukifika nyumbani naye yuko mzima, mshukuru Mungu. Maanake yuko taabani hali. Basi tukarudi tukaketi usiku, nyanyangu akaambiwa kuna nyanya mwingine naye anatibu, mtabibu yeye anatibia kupitia hijama. Basi kesho alfajiri kapelekwa, na ndio maana yake unaambia takana hijama iwe ala riq, yani afdal hijama iwe ala riq, yani kabla mtu hajakula chochote. Basi nikapelekwa alfajiri saa 11 nikapelekwa kwa Ule nyani. Basi na ilikuwa ni mambo yale ya kutumia mapembe yale, kutumia pembe zile. Basi nikapigwa sharta kama nafikiri nne, moja, mbili, tatu, nne, huku huku huku, sharta kama nne hivi, katiwa zile pembe. Kisha baada ya hapo nikapewa dawa nyingine ya kutapika tu, dawa ya kutapika. Basi bwana, ile tumbo iliisha pale pale, uqsim billahi rabbil kaaba. Wao nyumbani walikuwa wanajua huyu bwana huyu ndio yuenda na maji tena. Hijama tu, nikapewa na dawa nyingine ya kutapika pale pale, nikarudi nyumbani mzima natembea, nilipelekwa na bebwa, nikarudi nyumbani niko na afya kabisa. Hata nilipoanza kuinukia, wakati tunaanza kusoma madarasa, tunaanza kusoma masala ya riwaya hizi za hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ihtajama likulli shahrin lam yahtaj ila tabibin yudawihi, mtu ambaye kwamba atakuwa na desturi ya kupiga hijama kila mwezi hatohitajia tabibu wa kufanya nini, wa kumtibu, kwa sababu zile sumumi nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya mwili unazitoa kupitia nini? Kupitia hijama. Lakini riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ashifau fi thalatha, shifa iko katika vitu vitatu. Shartatu mihjami, ile chale ya mtu mwenye kupiga hijama, wa sharbatu asal, ile funda moja ya asali, yani ile asali, sababu Qur'ani imeeleza kwamba fihi shifau linnas. Kisha ya tatu anasema walkai, wa ana la uhibbu alkai. Kai ile kutibia kupitia kuchoma moto. Kile Indonesia sana sana wanafanya hii kai, sema ile maradhi ambayo kwamba ikiwa mwisho kabisa imeshindikana, inatibia kupitia kuchoma moto. Nafikiri inaweza kuingia hata hii mionzi ya watu wanafanyiwa wenye nini, wenye kensa na masaratani pia inaingia katika hii alkai.
Yes.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ana la uhibbu alkai, lakini inaeleza maelezo ya kwamba mwisho kabisa dawa zote zikifeli ndio unafanya nini, unatumia hii alkai. Kwa hivyo hii hijama ndio vitu ambavyo kwa mimi hili tukio ndilo ambalo kwamba nilikuja baadaye likanipa yani motisha kufanya nini, kufuatilia masala na hijama. Hii hijama ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana tuwe na desturi ya kufanya angaa kila mwezi, ukishindwa angaa kila baada ya miezi minne ufanye mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyada ma'suma ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين والحمد لله.
Alhamdulillah. Sasa tunashukuru wote insha Allah, barakallahu fikum. Hichi kichumba kidogo hiki tuingie tuswali hapo, tuchukue udhu. Tukishamaliza kuswali inshallah tukaeni hapa kwa ajili ya kula.